Katika imani tunasema kuna vibwengo. Kibwengo ni mnyama ambaye si shetani, sijui yuko katika mfumo upi, lakini ni kidogo anashughulisha kidogo fulani. Sasa huyu mimi nani ananiita? Ukiitika mtu umuone hapo chini, basi ukaona kaja samaki mzito sana na kuvuta, lakini matokeo kinani yeye ameachia. Sasa ni hasa kuna baadhi ya vifaa ukivichukua, kwa mfano uchukue at least ndizi, hizi ndizi za kuiva, mikate hii inayotengenezwa na akina mama tunaitwa mikate ya kumimina, au vitumbua, yani vitu uchukue labda asali. Kwa hiyo vitu kama hivyo ukienda navyo katika mazingira ya kibahari kwa kweli vinasumbua, kwa sababu bahari ni kubwa na bahari inatawaliwa na watu wengi wakubwa vile vile. Kwa hiyo unapochukua vitu kama hivi, ukitaka upate salama mzuri, kwanza kabla ya kula wewe, unachukua kama ndizi, unakata kipande, unatosa, unawakaribisha kwa sababu wakubwa karibuni. Kwa hiyo pale wewe utakuwa katika salama. Tunaita, tuna kawaida wavuvi tunaita una upepo wa magharibi, yani upepo wa kutoka bara kuelekea baharini. Unakuwa upepo mkali sana, lakini haudumu lisali moja, hapana. Ni dakika 40, 45 saa hizo, lakini shughuli yake unaweza ukafananisha ya siku mbili.
Yaani wewe mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yako penda kabisa ya Plantamedia, na leo tuko ufukweni kukuangazia mastori mobu mbalimbali ambayo yanahusu maisha, mazingira na wazao wa huku. Tupo na mzee wetu hapa ambaye atatuongoza katika safari hii ya story mpaka dakika zote ambazo wewe mwanafamilia wa Plantamedia ambao utakuwa nahisi haujakosa kitu, lazima utaenjoy. Bwana, tumsikilize mzee wetu. Mzee, sasa hizi heshima yako.
Safi bwana. Marhaba.
Bwana mzee, nataka tuambie kabisa kwamba unaitwa nani, unaishi wapi, kastori kafupi hivi ili watu wakufahamu.
Sasa mimi naitwa Hemedi Omari Shamte, naishi hapa Mji Mwema, mtaa wa Norasco au jirani na ofisi ya Chadema hapa Mji Mwema.
Wewe ni mzawa kabisa hapa?
Hapana, mimi si mzawa wa hapa, lakini nipo muda mrefu. Mimi ni mzawa wa Kusini, mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa.
Bwana, watu wa Kilwa mmejaa sana katika ufukwe hivi. Hivi imekuwa ni tamaduni kwamba watu wa Kilwa ni wavuvi au inakuwaje? Kwa sababu watu wa Kilwa wengi naona ndo shughuli zao kubwa.
Kwa history kuanzia Mtwara, Lindi, Kilwa mpaka unafika Dar es Salaam, Zanzibar, Bagamoyo na kuendelea Tanga na kadhalika. Sisi tuko katika tabaka mbili, tabaka la wakulima na tabaka la wavuvi. Kwa hiyo mara zote mvuvi anakuwa karibu sana na eneo la kazi yake. Kwa hiyo hata mimi nimeshawishika kuwa karibu na eneo la kazi yangu. Kwa hiyo nipo Mji Mwema, kushuka baba bondeni kwenda kazini kwangu inakuwa ni kitu rahisi.
Ni kurithi au katika hali ya kugangaganga njaa ukaangukia katika uvuvi? Maana wengine inawezekana wazazi ndo walikuwa.
Ni kurithi. Kurithi.
Tokea mwaka gani umeanza kufanya?
Mimi nimeanza takriban tangu mwaka 75 baada ya kumaliza shule ya msingi, na sikupata bahati ya kuendelea na masomo, kwa hiyo ikawa nimejiunga na kazi ya uvuvi mpaka hii leo.
Tunaona vijana wengi sana huwa wanapatwa na shauku ya wakishashinda baharini, wengine wanataka kuoa wazungu, wengine wanataka kuzamia. Tujui kwa upande huo, kwa upande wako pia ushawahi kupita hivyo vikwazo labda au vitu vingine vikawaje?
Hapana, mimi vikwazo hivyo, changamoto hizo sikuzipitia. Baada ya kumaliza shule tu moja kwa moja ikawa shughuli yangu niliyoiona rahisi na nyepesi kwangu na nina uzoefu nayo ni uvuvi, na ninaendelea na mpaka hivi sasa naendelea na.
Changamoto gani kubwa ambazo wavuvi huwa mnapata na watu wa kawaida huwa hatuzijui?
Changamoto sisi ni nyingi sana. Changamoto ya kwanza, vifaa tunavyofanyia kazi ni vifaa duni, na vile vile kutokana na uduni wa vifaa vyetu hata kile kipato kinakuwa si kikubwa vile, ni kiasi cha kuweza kukusaidia na familia, lakini si cha kupiga hatua kubwa sana ya maendeleo, kwa sababu ni tunatumia vifaa Hafifu, tunatumia matanga ya kutweka. Sasa kutweka utokea siku upepo unatoka sawa sawa na unakotaka kwenda wewe, kwa hiyo unasema leo upepo mbaya bwana, manake upepo ninakotaka kwenda na upepo unatoka hapo hapo. Kwa hiyo at least inakuwa yale malengo kuyafikia inakuwa ni matatizo kwa sababu ya
Ila nimepita pita baadhi ya mitumbwi, nimeona samaki wako juu sana, afu unasema hela mpati.
samaki wako juu sana, lakini unajua kawaida ya uvuvi unaendana na riziki. Siku unaweza ukapata, siku ukakosa. Na mara nyingi kwa hivi sasa inakuwa ni kukosa kunakuwa kwingi kuliko kupata. Kwa hiyo ukipata unapata, na ukikosa unaweza ukakosa wiki mzima au hata mwezi, na ikatokea mwezi mwingine ikawa mambo yako yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tunashukuru kiasi cha kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Bahari ni pana na kila mtu anaiongelea katika nyanja yake.
Sawa sawa.
Matatizo gani ambayo mnakutana nayo maybe katika mazingira ya tunasema kiimani? Maana pia tunasikia huwezi kuingia kule katikati bila kidogo kuwa mzito na wewe kidogo.
Hapana, inategemea. Mara nyingi ndiyo matatizo yapo baharini, labda mfano kama unataka kwenda Sinda au Nyakatombe na visiwa vingine vingine. Katika imani tunasema kuna vibwengo. Kibwengo ni mnyama ambaye si shetani, si yuko katika mfumo upi, lakini ni kidogo anashughulisha kidogo. Unaweza ukaenda kule baharini akakushughulisha. Unaweza ukaenda pengine akakuita kwa jina, we fulani. Sasa huyu mimi nani ananiita? Ukiitika mtu umuone. Au pengine unaweza ukawa unavua, umepeleka mshipi chini, basi ukaona kaja samaki mzito sana anakuvuta, lakini matokeo kinani, yeye ameachia. Unaona hiyo? Kwa hiyo anaweza kuchukua masaa chungu mzima anakuhangaisha tu mpaka useme bwana huyu sio samaki, huyu kibwengo bwana. Basi na amekuwa ameshapotea, kwa umeshambaini.
Kwa hiyo yeye kazi yake ni kukufanya tu wewe ukose, yaani kukusumbua, hana madhara katika uhai na nini.
Yani hana madhara, hana madhara, hana madhara. Yeye ni kucheza na wewe tu, kuchezea akili yako. Kwa hiyo mpaka ukishamstukia, na huyu kibwengo bwana tuhangaisha, basi inakuwa na yeye keshaachia ile.
Ila sasa ili usisumbuke nao vibwengo na vitu vingine, kuna njia yoyote waga mnatumia labda kabla ya kwenda kule?
Hapana, kwanza inakuwa si mara nyingi kutokea hivyo, labda wende labda usiku kwenda kuvua usiku, mara nyingi inatokezea hali kama hiyo, labda kwenda kulala visiwani kule inatokezea hali kama hiyo, na hususan hasa kuna baadhi ya vifaa ukivichukua, kwa mfano uchukue at least ndizi, hizi ndizi za kuiva, mikate hii inayotengenezwa na akina mama tunaitwa mikate ya kumimina, au vitumbua, yani vitu uchukue labda asali. Kwa hiyo vitu kama hivyo ukienda navyo katika mazingira ya kibahari kwa kweli vinasumbua, kwa sababu bahari ni kubwa na bahari inatawaliwa na watu wengi wakubwa vile vile. Kwa hiyo unapochukua vitu kama hivi, ukitaka upate salama mzuri, kwanza kabla ya kula wewe, unachukua kama ndizi, unakata kipande, unatosa, unawakaribisha kwa sababu wakubwa karibuni. Kwa hiyo pale wewe utakuwa katika salama. Huo huo mkate unaweza ukakata kipande kabla ya wewe ya kula, ukautosa baharini, ukawakaribisha wakubwa wa bahari, jamani, wakubwa karibuni. Basi kwa hiyo unakuwa wewe pale huna tatizo. Kwa hiyo umeshatimiza ule wajibu wa bahari kwa ukubwa wake, kwa sababu bahari ni kubwa na ina mambo mengi.
Sawa sawa. Kuna ile dhana kwamba kuna mvuvi anaenda kuvua peke yake au kikundi cha wavuvi watatu wanaenda hawarudi, baadaye wanaonekana baada ya muda wa labda siku mbili siku tatu. Huwa wakipotea wanaenda wapi labda, au kwa nini wanaonekana tena labda?
Hiyo inatokezea, mnaweza mkazama na ngarawa mkapinduka. Ngarawa ina kawaida kwamba ikishazama haiendi chini moja kwa moja, inakaa hivi mgongo, alafu nyinyi mnakuwa mmekaa juu yake. Sasa na bahari hiyo hiyo ina kawaida moja, yanakwenda maji mfano ya mto, unavyoona mto yale maji yanatiririka. Kwa hiyo na baharini hivyo hivyo, kama yanaelekea kusini, basi yanatiririka kuelekea kusini.
Kama yanatiririka kuelekea kaskazini, basi yanatiririka kuelekea kaskazini. Kama pengine yanaelekea baharini, basi nyinyi wakati mmeshapinduka, kwa hiyo na nyinyi mnaelea vile vile kama yanavyokwenda maji. Inategemea maji yanakwenda vipi. Kwa hiyo mara zote mnaweza mkakaa kweli siku mbili, siku tatu, yani mnazungushwa na maji jinsi yatakuwa yanavyokuwa yanakwenda. Lakini raha zaidi kama ukitaka nusura ikipatikana inakuwa bora zaidi maji yaelekee kaskazi tena kwa pwani. Yaani yanakwenda kaskazi lakini kwa pwani. Ina maana kwamba kuna urahisi hata wale wavuvi wanaokuja baharini wanaweza kuona ishara, naona ishara chombo kile kama watu. Bwana hapana, wale naona na wasiwasi watu. Kwa hiyo inaweza kama baada ya siku mbili mkapata msaada wa kuokolewa. Na bahati mzuri kwa hivi sasa tuna bahati moja kwamba vyombo baharini vimekuwa vingi sana. Kwa hiyo tunashukuru, unaweza ukazama asubuhi mpaka saa 12 ukawa umeshaokolewa kutokana na wingi wa vyombo ambavyo vinakwenda katika mavuvi. Tukichukulia maboti makubwa ya madagaa yanayokwenda Mafia, kuna maboti yanayopita kuelekea Kilwa, kwenda Zanzibar, majahazi, yani imekuwa vitu vingi tofauti na siku za nyuma. Siku za nyuma unaweza ukakaa kutwa mzima baharini usione chombo au ukaona chombo visizidi viwili. Lakini sasa hivi unaweza ukaenda baharini mpaka ukirudi vinaweza kukupita vyombo 12, 13 mpaka 14. Vikubwa tu, acha ya vidogo vidogo. Kwa hiyo sasa hivi kidogo kuna unafuu, hata ikitokea tatizo la kibahari kuokolewa inakuwa kazi rahisi.
Ushawahi kupata ajali yoyote ufukweni?
Mimi nishapata ajali ya bahari kama mara mbili au tatu. Mara ya kwanza mwaka kama sikosei, katika mwaka 88 wakati niko feri navua maboti ya dagaa, nilipata bahati mbaya ya kuzama wakati tunatoka Zanzibar tunarudi Dar es Salaam. Kufika maeneo ya Msasani pale ikatokea dharuba pale, boti yetu ikawa imezama, lakini bahati nzuri kuzama kwake ikawa tukawahi kusevu kutupa madingi, makarabai, madumu ya mafuta na kumwaga samaki ambao tulikuwa tumewapakia. Tulivua samaki wengi sana kiasi kwamba ilikuwa ni hatari hata kuwapakia wale samaki. Lakini sasa unajua mkiwa watu wengi, huyu anaongea hili, huyu anaongea hili, huyu anaongea hili, kwa hiyo ikabidi ule mzigo tuupakie, lakini kinyume na uwezo wa ile boti. Na bahati nzuri wakati tunarudi kufika maeneo ya Msasani tuliliona wingu zito limekaa upande wa Mji Mwema, alafu likawa linakwenda kwa kasi sana, mara likawa limeshafikia maeneo ya Kigamboni, mara lile wingu lishafikia Kunduchi. Kufika Kunduchi likabadilika, likawa sasa linakuja kwa baharini. Sasa sisi tunaita, tuna kawaida wavuvi tunaita una upepo wa magharibi, yani upepo wa kutoka bara kuelekea baharini. Unakuwa upepo mkali sana, lakini haudumu lisali moja, hapana, ni dakika 40, 45 saa hizo, lakini shughuli yake unaweza ukafananisha ya siku mbili, ule mtiti wake unaotokea pale. Lakini ni dakika 45, dakika 50, lakini kinachotokea hapo huwezi kuamini. Kwa hiyo ilinikuta bahati mbaya hiyo, lakini bahati tukasevu, tukanusurika, tukarudi bara. Na mara nyingine nimezama na ngarawa kama mara nne mwaka 2020. Nimezama kama mara nne hivi, lakini bahati nzuri ndio kama ninavyokuambia vyombo vingi, bahati zikatokea.